Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Shelmith Wangeshi wa Nelson, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nasema ni asante kwake kwa nipa uzima na uhai. Nashuhudia kwa ajili ya huyu mtoto nimebeba kwa matendo makuu ya Mungu. Wakati nilikuja mahali hapa, nilikuja nikiwa na mtoto mmoja, lakini nilikuwa nimekaa miaka mingi nikiwa natafuta mtoto. Na nikawa nimetembea, nimezunguka nikitamani Mungu anipe mtoto mwingine. Lakini kukawa kuna madhabahu zenye nilikuwa naenda, naambiwa nivunje madhabahu ili Mungu anipe mtoto. Nikawa nimetoa mpaka pesa 100,000 na pesa nyingi, lakini sikuona chochote. Nikatumia maji, vitambaa, vitu vingi sana. Nikafika mahali nikachoka, nikarudi kwa nyumba, nikamwambia Mungu, sasa wacha nikae kwa nyumba maanake sioni chochote. Na nikawa nimevujika moyo sana. Lakini siku moja mama mmoja alikuanga jirani yangu akanielekeza mahali hapa, na nikakuja nikamuona Mungu na nikaonywa dhambi ya kutosamehe. Nilikuanga na uchungu sana kwa sababu ya kudanganywa, na roho yangu ilikuwa imeumia sana. Na ni kweli mtumishi wa Mungu aliponiambia kwa nini huwa usamehi, nilimwambia ni kweli roho yangu iko nzito sana. Na ni kupitia toba nilipotubu ile ya ukweli, nikamwambia Mungu nisamehe, manake unasema kama tutasamehe naye pia utatusamehe. Nikachukulia hiyo toba serious, nikaomba msamaha na nikaachilia wote walikuwa wamenikosea. Na baada ya mwezi mmoja na nusu Mungu akanipa ujauzito wa mtoto. Na ninashukuru Mungu kwa ajili si chochote nilitoa mahali hapa, ni Mungu tu mwenyewe kupitia kwa neno la toba na kuelekezwa kwa njia za Mungu. Nikaambiwa fuata hii njia, Mungu atafungua njia. Na nilipotii sauti ya nabii na Roho Mtakatifu mahali hapa, nimemuona Mungu hata kupitia kwa ujauzito wa mtoto. Miezi 9 Mungu alisema nitabeba mtoto wa kijana na akanipa, na ndiye huyu nimemshika kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, hata wale wanaamini Mungu kwa uzao. Madhabahu haya hakuna kitu huwa tunaitishwa wala kutumia, hatutumiange hata maji wala chumvi wala chochote. Ni Yesu peke yake mahali hapa huwa tunamuita, na kupitia kutubu na kukaa na utakatifu, Mungu akituelekeza kwa njia zake, tunaona matunda, na ndio haya Mungu ametenda. Nashukuru Mungu, utukufu murudie.
Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii dakika moja nikiunganisha na hiyo ushuhuda, ninatabiri kwa mama wote na wazee wote walioko kwa ndoa na hawana watoto. Wengi wamenipigia wakiwa Marekani, wengine Britain, wengine UK, wengine Tanzania na Nairobi na kila mahali ambapo wananipata. Natabiri wafunguliwe wapate watoto wa kiume na kike kwa utukufu wa jina la Yesu. Nimefungua hizo tumbo, njia zote za uzazi nimeziweka huru kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Unasema hakutakuwa na utasa katika Israeli, basi wapokee watoto, wapokee watoto na tutakutukuza Mesaya. Wewe uliyekumbuka Wangechi baada ya kuhangaika miaka mingi, Yesu ninaomba ukumbuke na hawa in Jesus mighty name.